Magaalada Wajeer ayaa xalay waxaa ka dhacday dhacdo murugo iyo naxdin badan dhalisay, kadib markii wiil yar oo 4 sano jir ah uu geeriyooday. Siday ugu warantay warbaahinta hooyada dhashay wiilka, dhacdada ayaa waxay dhacday abaara 11-ka iyo qadar 30 daqiiqa habeennimo. Waxay sheegtay in ninka dilay uu yahay aabbaha dhalay wiilka oo lagu magacaabo Ibraahim Jimcaale Axmed, oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada asluubta ee ka howlgala Wajeer. Eedeysanaha ayaa xabsiga loo taxaabay, wuxuuna ku jiraa saldhigga booliiska ee Wajeer. Hooyada wiilka geeriyooday ayaa iyadoo ilmeynaysa uga warantay warbaahinta siday wax u dhaceen, waxayna codsatay in cadaalad loo helo wiilkeeda, islamarkaasina kiiska loo maro hanaan sharci oo hufan.
Mimi naitwa Fatuma Hassan. Ameanza kitu saa 4 hivi, ameenda kuvunjavunja vitu jikoni akisema, "Mtokeni, mtokeni, mtokeni," lakini mimi nilikuwa nakaa nje, hakuna kenye amenifanya. Ameenda kwa nyumba ya vijana, ametoa manguo yao, ametoa kila kitu, ameenda amechoma. Basi mimi nimelalisha mtoto, yeye akatoka nje. Akitoka nje akaenda kupiga watu. Vile alikuwa ameenda kupiga watu, akakuja alikaa tuseme 30 minutes hivi, alikuwa anapiga kelele nje. Mimi nilikuwa nasikia tu sauti yake tu, lakini sikuwa na nia ati atakuja kutuua. Basi ametoka nje alikuwa anapumua sana. Mimi nikaingia kwa nyumba, alikuwa saa 5:30 hivi. Mimi nikaingia kwa nyumba. Vile nimeingia kwa nyumba nikakaa, akakuja, alikuwa amebeba chuma. Amekuja kwa nyumba, ameingia kwa nyumba, hiyo chuma ameweka kando. Akaniambia, "Fadhi, mbona unakaa hapa hivi?" Akaniambia, "Toka, toka." Akanigonga kwa mkono. Vile nilikuwa najitetea nikitoka tena ananifuata. Unajua yeye ako na mbio kuniliko. Amenifuata, amenigonga tena. Ya mwisho ndo amenigonga inside. Sasa nikakimbia. Nikikuwa nakimbia nilikuwa nasikia mtoto analia. Sasa kumbe hiyo wakati amerudi, mimi nimeenda kwa nyumba ya jirani. Hiyo wakati amerudi, amekuja akamtoa mtoto kwa kitanda, akamtupa chini na akamgonga hapa. Sasa mimi vile nimeenda kwa jirani, sasa vile ameona mtoto kama amegonga mtoto akakimbia. Nimesikia alikuwa anaenda hii side ya stage. Alafu mimi ndo nimeenda, nimeambia huyo kijana jirani, "Mtoto wangu ndo nimewacha kwa analia, twende unisimamie hapo hivi." Sawa, ameniambia sawa, ameniambia harakisha. Nikaingia ndani, nikaenda nikaangalia mtoto, nikampata kuwa analala chini. Hakuwa anapumua, hapa hivi yote imeingia ndani. Alikuwa alafu anatoa damu mingi kwa mapua. Nikamshika hivi, nikaanza kulia, nikashika hapa hivi, alikuwa sawa hiyo wakati alikuwa anapumua. Sasa kukaa kidogo kabla Hassan hajanikujia, kukaa kidogo hivi, ameshakufa kwa mkono wangu. Sasa vile tulikuwa tunapeleka hospitali, amesema ameshakufa.
Wararka ka imaanaya magaalada Wajeer ayaa sheegaya in xalay abbaare 11-kii iyo 30 daqiiqo halkaasi lagu dilay wiil yar oo 4 sano jir ahaa, iyadoo falkaasi lagu eedeeyey aabbihii dhalay. Sida ay wararku tilmaamayaan, eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim Jimcaale Axmed ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka asluubta. Hooyada dhashay wiilka ayaa warbaahinta u xaqiijisay geerida cunuga iyo in aabbaha lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyo dilka. Mas-uuliyiinta amniga ayaa gacanta ku dhigay eedeysanahan, waxaana hadda lagu hayaa saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Wajeer, halkaasi oo ay ka socdaan baaritaano lagu ogaanaya sababaha iyo duruufaha ku xeeran dhacdadan. Hooyada wiilka dhashay oo warbaahinta la hadashay ayaa ka warantay siday wax u dhaceen, iyadoo waraysigeedana ku bixisay luuqadda Sooxiliga.